Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baadhi ya wasichana wenye umri mdogo katika mitaa ya Mombasa wanafanya ukahaba, hatua inayopelekea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mwandishi wetu wa Mombasa, Halima Gongo, amezungumza na maafisa katika mashirika ya kupambana na maambukizi ya ukimwi, mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia na kuandaa ripoti ifuatayo.
Subira silo jina lake halisi, ni msichana wa miaka 17. Alianza biashara ya ukahaba mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 14. Aliacha masomo alipopata ujauzito. Wazazi wake walimfukuza nyumbani na ushawishi wa rafiki zake ulimfanya ajiunge na kundi la wasichana wanaojiuza katika vituo vya kuuza pombe ya mnazi. Hivi sasa yeye ni mama wa mtoto mchanga na anaishi na virusi vya HIV.
Kwa hiyo ni mbaya kabisa kuambukizana kinini, lakini sasa inabidi, cause huna kazi nyingine ambayo unategemea isipokuwa hiyo ndo kazi yako ambayo umeizoea, na kile kipato kidogo chenye unakipata pale ndicho ambacho kinakusaidia wewe kukula, kinakusaidia wewe mahitaji ya mtoto. Sasa alafu ukijinani eti uogope hapo, kusema kweli itakuwa umejiluzi.
Kama afanyavyo Subira, msichana mwingine Asha, ambaye sio jina lake halisi, ana umri wa miaka 15. Aliacha masomo yake akiwa darasa la 6. Na kama vile Subira anaishi na HIV. Asha anajutia kuacha masomo, lakini anasema maisha duni na kukosa malezi ya baba ilimlazimu kuingia katika biashara hiyo.
Sijua ni changamoto za hapo na pale, yani mwalala na njaa ile asubuhi, yani hamna kitu, wadogo zako wanaangalia wenzao wakila, sasa ile washikwana, yani washtukizia, alafu pale kwetu ni barabarani sasa watapita, yani wapita njiani wengi. Sasa kuna wale Samaritan, yani wale ya kuita njoo naishi na wewe, mimi nitaenda kwa sababu sijui ni shughuli gani yenye naitiwa. Na pia izanambia twende kama kwangu, tuongee na yeye ile nimsafishie nyumba tuongee, yani kuna venye atajieleza sawa. Sasa mimi pia chenye atataka mimi pia nitampa, juu mimi pia mko kwenye shida, nataka kama pia hiyo pesa nisaidie mandugu zangu.
Vitongoji vya Nyali na Kisauni pekee vina idadi ya takriban wasichana 4300 wanaofanya ukahaba wenye umri mdogo. Ann Matthew amekuwa akifanya kazi ya kujitolea kwa mashirika ya kijamii hapa kuwasaidia wasichana hawa. Yeye huwapa ushauri na saha kando na kuhakikisha wanafuata masharti ya kutumia dawa za ARVs.
Huku wasichana wetu wanaenda kubangaizia Mangweni, ndio kumekuwa kubaya. Mtu anajijua ni mgonjwa, anachukua yule mtoto, hata kama msichana hanywi pombe sana, atahakikisha kivyovyote vyovyote amleweshe, aende naye amtumie bila kinga, amwambukize. Hawa wasichana ambao wanabangaiza, tunaongea na wao, tunawapeleka kila mwezi. Mtu anafaa ajue hali yake, yule hajaathirika achukue PrEP, na yule ameathirika tuhakikisha anachukua ARV.
Valerie Winchester ni afisa wa mawasiliano katika shirika la Nkoko Iju Africa Mombasa. Awali Valerie alijihusisha na biashara ya ngono akiwa na umri mdogo, lakini sasa kupitia shirika la Nkoko Iju Africa anawasaidia wasichana kwa kuwafunza mbinu mbadala za ubunifu za kujikimu na kujiondoa katika ukahaba.
Tunafanya economic empowerment. When you talk about economic empowerment, tuko na kitchen gardens ambazo tunafunza watu farming at small scale ili waweze kujikimu kimaisha, na pia tuko na we make shower gels, detergents, Dettol by our own hands. Wasichana wanakuja pamoja through these sessions hizo za mental health, washatengeneza kikundi, so wanakuja pamoja, they make the shower gels, they make the detergents, na tushamaliza tunazipackage, then we start selling them.
Takwimu za Baraza la Kupambana na Maambukizi ya HIV Kenya zinaonyesha kuwa asilimia 52 ya maambukizi mapya ya HIV yanatokea miongoni mwa vijana wa kati ya umri wa miaka 15 na 29. Umaskini na ukosefu wa malezi bora ni mambo ambayo yanasemekana kuchangia wasichana wadogo hasa wa barani Afrika kujitosa katika biashara ya kujiuza kujikimu, jambo ambalo pia limechangia ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV. Hata hivyo, serikali na mashirika ya kijamii yana jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa vijana hawa ambao wengi wanaishi katika vitongoji vya miji wanapata dawa za kuzuia na dawa za kupunguza makali ya HIV.
Halima Gongo, VOA, Mombasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.